E Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa sehemu moja inaitwa Nkwenda Kiregete, kijiji Kiregete, kitongoji Kiregete, kijiji Kafunjo. Tumekuja katika mazingira haya kwa ajili ya kuwakilisha ujumbe wa Mungu na kuleta habari njema za ufalme, lakini pia tukiwa na kijana mara hapa alikuwa na tatizo, ataongea kwa ufupi. Basi niseme tu kwa majina, naitwa Pastor Florian Mwinjilisti Mhubiri Injili. Nimekuja mara hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu ambaye anatenda miujiza mikubwa, nikiwa nimeambatana pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Violet yuko mara hapa, na nikiwa nimeambatana pamoja na mama mchungaji. Tuko mara hapa kwa ajili ya huduma ya Baba yetu wa mbinguni. Nimkaribishe Pastor Violet ajitambulishe kwa ufupi. Karibu mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mi kwa majina naitwa Violet JB Jampola, ninatumika chini ya mchungaji Florian. Mungu awabariki sana. Karibu watu wa Kiregete, tunawakaribisha nyumbani. Mbarikiwe sana.
Amen. Bwana akubariki sana.
Amen.
Na nimkaribishe kijana hapa ambaye sasa atuambie mambo ambayo Mungu ameyafanya, na mpaka nimewiwa kufika katika mazingira haya. Natoka Chabora, nimekanyaga katika viwanja hii. Mungu wa mbinguni atukuzwe zaidi. Karibu kijana, Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Mimi kwa jina langu naitwa Rodison Emmanuel Mariko. Nilikuwa na tatizo la nguvu za kiume kurudia mara ya pili, lakini kwa sasa hivi nimeshapona, niko vizuri.
Uko vizuri? Tatizo lako ni umeme ulikuwa ni mdogo sana. Kijana anasema umeme wake ulikuwa ni mdogo sana, na kwa sababu ya uonevu wa shetani tunaelewa kwamba huwa adui huwa akai ana mambo yake, lakini Mungu amefanya mambo makubwa. Nimefika katika kwenye mazingira yake haya ili tumudhihirishe Mungu aendelee kutenda mambo makubwa. Kijana, vipi hali yako kwa sasa mpaka inaendeleaje?
Naendelea vizuri. Naendelea vizuri.
Uko sawa sawa?
Ndio.
Mambo yako vizuri?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tusome Biblia kwa ufupi, tusome Biblia kwa ufupi hapa na kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 kuanzia mstari wa 2. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 kuanzia ule mstari wa ule mlango wa 2, na tukasoma Biblia. Luka Mtakatifu, Luka mstari wa 2, sura ya 9 mstari wa 2. Ndiyo.
Akawatuma
Biblia inasema akawatuma
wautangaze ufalme wa Mungu
waende kuutangaza ufalme wa Mungu na kuponya Wagonjwa.
na kuponya wagonjwa.
Turudie tena.
Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu.
Biblia inasema akawatuma watangaze ufalme Twende taratibu hapo. Sasa tumetumwa mara hapa, tumekuja mara hapa kuutangaza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unafanya nini? Ufalme wa Mungu unafanya mambo makubwa. Ufalme wa Mungu unafungua watu. Biblia inasema kwamba wakatuma wale watu waende kutangaza ule ufalme wa Mungu. Sasa tumekuja mara hapa kutangaza ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tumekuja mara hapa kutangaza ule ufalme wa Mungu. Lazima ufalme wa Mungu, kwa sababu tumekuja mara hapa, lazima uvunje kila nila.
Amen.
Lazima uvunje kila mikataba. Lazima uvunje uchawi, lazima uvunje ushirikina. Tazama hivi, leo hii wachawi wanatesa watu, wanafunga watu, wanaweka katika kwenye majumba yao, lakini ufalme wa mbinguni umesimama na watu wake ili wapate kufunguliwa kupitia katika ufalme wa Mungu. Kati ya watu waliotumwa, naweza nikasema Mungu ametuagiza katika malango haya. Mungu ametuagiza tukanyage katika Kiregete hii. Ufalme wa Mungu ukanyage mara hapa na uvunje kila chochote kibaya, na lazima kivunjike katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea kusoma. Biblia inasema Bwana akawatuma ili waende kuutangaza ufalme wa Mungu.
Ndio.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuwaponya wagonjwa.
Ndio. Lakini hao wanatumwa waende kutangaza ufalme wa Mungu, lakini pia waponye wagonjwa. Sasa tunapokuja mara hapa, huyu ni kijana ambaye alikuwa na tatizo. Tatizo lake ilikuwa ni tatizo la upungufu wa umeme. Tukiongea hivyo tunaeleweka, lugha inaeleweka hiyo. Lakini Bwana amefanya mambo makubwa.
Amina.
Amemfungua, nasikia naongea eti kijana.
Sasa hivi niko vizuri.
Sasa hivi uko vizuri.
Niko vizuri.
Kwa hiyo tunaona kwamba walipotumwa wakatumwa wakaambiwa kwamba waende kutangaza ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, lakini wache wameponya wagonjwa.
Ndiyo.
Na nasema kwa sababu tumekanyaga Kiregete hii, lazima hata kama kuna wagonjwa wengine lazima wafunguliwe.
Amina.
Kwa sababu ufalme wa Mungu haushindi kitu chochote.
Ndiyo.
Lazima kama kuna nyumba imetekwa, lazima itatoka katika kwenye uteka. Lazima itafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mungu amesudia watu wake wafunguliwe. Na Mungu kuteua wachungaji, mitume na manabii, amewaweka ili wapate kufanya yale ambayo Mungu aliwakusudia kuyafanya. Ni manake kwa lugha nyingine ni mawakili, waende wasimame kwa niaba yake.
Ndiyo. Amina.
Ndio maana akawateua wale watu wengine wanafunzi kwamba waende kutangaza ule ufalme wa Mungu, lakini pia waache wamepoza wagonjwa, waache wamefungua wagonjwa. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa ili kuhakikisha kila mgonjwa anafunguliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Tumekuja mahali hapa ili kila yeyote aliyefungwa afunguliwe katika jina la Yesu. Maana yake tumepewa ule ufunguo wa kufungua. Eti pastor, tumepewa ule ufunguo wa kufungua watu.
Ni kweli. Wakufungua.
Kwa hiyo lazima tuache watu wamefunguliwa. Na hiyo ndio kazi ambayo kubwa sana ambayo Mungu ametupatia kama sisi watumishi wake.
Amina. Kweli. Amen.
Tumekanyaga Kiregete, lazima mapepo yatii, lazima majini yatii, lazima vifaru vya kila aina vitii, na lazima waganga wa kienyeji wote watii walioko katika kijiji cha Kiregete.
Amina. Amen.
Bwana ajichukulie heshima na Bwana ajichukulie utukufu. Hakuna mgonjwa yote atakayebaki na ugonjwa hapa katika ndani ya Kiregete. Hakuna kiwete yoyote atakayeendelea na uwete katika ndani ya Kiregete. Hakuna aliyepungukiwa umeme akaendelea kupungukiwa umeme, lazima ataongezewa umeme tena katika jina la Yesu. Na yeyote anayesikia habari kupitia katika chaneli hii, yeyote ambaye ana upungufu wa umeme, pokea umeme katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana kuongezea umeme katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Na yeyote aliyefungwa anayetazama katika chaneli hii, kama umefungwa na kufungua katika jina la Yesu.
Amina.
Na yeyote anayetazama katika chaneli hii, awe mbali, awe Rwanda, awe Kenya, awe Zambia, awe Zanzibar, awe Ulaya, na awe katika nchi hii ya Afrika, lazima upokee katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaachilia upako wa kutosha katika mahali popote ulipokaa, na ninaachilia upako katika nyumba hii. Na kama kuna mchawi yoyote anatawala katika malango haya, lazima ashindwe na moto lazima utembee katika jina la Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu.
Amen.
Ule mstari wa pili umeisha. Umeisha kabisa. Lakini akamwambia nendeni mkapoze wagonjwa. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa katika Kiregete hii. Sinaitwa Kiregete. Tumekuja mahali hapa kwenye kijiji cha Kafunjo. Mungu ajichukulie heshima na utukufu. Habari yako mama? Njoo mama. Sogeni huko. Unaendelea habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Prudence Emmanuel.
Kaa hapa tu, sogea hivi, sogea hivi. Pastor kaa tu. Sogea hivi niongee naye. Hapa. Jina lako naitwa nani?
Prudence Emmanuel.
Ndio. Unajisikiaje baada ya kuona watumishi wa Mungu walioko mara hapa? Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha.
Furaha.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Bwana akutie nguvu.
Amina.
Wewe ndiye mama wa kijana huyu. Unalipi la kuzungumza labda kola no manya kanyambo fumara kanyambo winekie cho ugamba kufuatana ne furaha yo wenu moyo gwawe?
Efuraha nyine yone ninungi sana, nisaba Mukama amukize.
Amukize. Amina sana.
Kwa kweli.
Ndio. Mama, tumekuja mara hapa kwa ajili ya kuutangaza ufalme wa Mungu, makuu ambayo Mungu anayafanya na anayatenda.
Amina.
Na Mungu abariki nyumba hii, na Mungu akubariki pia na wewe pamoja na familia yako.
Amina.
Tumeleta baraka katika nyumba hii.
Kwa kweli asante sana, nawashukuru.
Naomba Kiregete ijue kwamba baraka zimetua mara hapa.
Amen.
Amina.
Huyu ni mama ambaye ametukaribisha tangia jana. Tumekuwa katika nyumba hii, tunaachilia neema na baraka kwa ajili ya maisha yake pia. Mama ametupokea vizuri, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na huyu mama ndiye mama wa kijana huyu ambaye sasa alikuwa anaongea na sisi. Kwa hiyo mama, nasema Mungu akubariki sana, na tunaamini kwamba Mungu amemfungua mwanao.
Amina.
Hakuna kinachoshindikana kwa Baba yetu wa mbinguni. Na haya mama, nenda, haina shida. Nenda ukae. Mungu akubariki sana. Bwana akubariki. Mama njoo. Njoo, sogea hapa. Habari yako mama? Ujambo? Mbona una amani?
Na amani.
Una amani? Kama una amani cheka kidogo basi. Jina lako naitwa nani mama?
Naitwa
Unaitwa?
Rehema.
Ongeza sauti yako basi. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Rehema.
Naitwa Rehema. Unazaliwa wapi?
Shanga.
Bushangaro. Uko wapi huko sasa?
Kujenge.
Umeolewa? Una mwanaume?
Ndio.
Mwanaume wako anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani mume wako?
Naitwa Rodi.
Yuko wapi? Haya, nenda ulete mume wako kama unamuona yuko hapa. Kama yuko hapa nenda mlete basi. Haya, nenda. Nenda ulete mume wako yuko wapi? Nenda. Nenda bwana. Nenda kwa tongo mshaija. Yuko wapi? Nenda, mshike mkono mlete. Haya, njoo, njoo nyote. Njoo. Haya, simameni hapa nyote wawili. Hapa hapa, simama tu hapa. Simama mbele ya kamera. Ah, wewe kaa huko. Wewe njoo huko. Ah, mshike huko wewe njoo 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 hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Amen. Mungu awabariki sana. Huyu ndio mume wako? Eh? Hebu mshike mkono. E Bwana, tuko katika nyumba hii. Huyu mwanaume mke wake ni huyu hapa. Na watamkia baraka, neema na uzima ikawe juu ya maisha yenu tena. Nipe mkono wako. Bwana akubariki sana na Bwana akutie nguvu. Na afya njema iwe juu ya maisha yako pia.
Haleluya. Kamtauga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali kwa ajili ya huyu kijana, maana tumesikia akisema ya kwamba alikuwa mgonjwa na tatizo lake amelisema, kweli tumelisikia, lakini bado hajatuambia msaada aliupata wapi au dawa aliipata wapi, kwa sababu zipo dawa nyingi. Wakati mwingine hospitalini wanatibu, wakati mwingine kwa waganga nao hizo huduma zipo, na pia yani yeye hajatuambia alipata wapi msaada huo, ila afunguliwe na sisi tuende, kwa maana tuna matatizo, usione tunatembea, tuna matatizo mengi, lakini ukishatuambia ndipo tutajua kwamba yule aliyefanya huyu anapona huu ugonjwa uliokuwa unamsumbua miaka mingi au miezi au wiki. Sasa hapo na sisi ndo tunasema ya kwamba aliyefanya huyu anamponya, na sisi ngoja twende, lakini hajatuambia aliponea wapi. Tunahitaji tujue mahali ulipopata msaada huo wa kufunguliwa.
Ni sehemu ya Bushangaro kwa mchungaji Frolian.
Umesema
Bushangaro cha Buora kwa mchungaji Frolian.
huyo mchungaji Frolian alifanya nini? Alikupa dawa gani? Au yawezekana alikupa mafuta ukajipaka ukapona. Kuna dawa nyingi, wakati mwingine alikuchanja chali, alifanya nini? Uliponaje wewe? Tunaomba uambie Watanzania nao wajue.
Aliniombea.
Alifanya maombi tu ukapona?
Alisema nifunge maombi ya siku 3. Ndio nikafunga, nikapona.
Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Maombi. Kwa hiyo ulipofunga ukatoka huko mzima.
Ndio.
Barikiwe sana.
Bwana, tunaona kwamba maombi yanafungua. Lakini pia Biblia inasema kwamba Kila kitu kinawezekana kwa kufunga na kufanyeje? Na kuomba. Lakini watu wengi huwa wanadharau maombi. Watu wanaposikia neno kitu kinachoitwa maombi wanaona ni kitu cha kawaida, lakini asilimia kubwa kila chochote kinawezekana kupitia katika kwenye maombi. Kwa hiyo tunapofunga na kuomba kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Bila mafuta, bila maji ya upako, kila kitu kinawezekana kwa jina la Yesu, kwa sababu hakuna jina lolote lipitalo majina yote kama jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor Violet kwa mahojiano mazuri sana. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania kwamba wamwamini Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yao, awe mwokozi wa maisha yao. Watanzania wote.